Viongozi tunao ndani wa hii nchi wanatembea watembeaji, walisoma hawakusoma, kwa maana watu wana zamiri za nchi yao.
Okay, naam. Karibu sana watazamaji wa Baraka1 TV. Tuko maeneo ya Lusenda na hii barabara haiko mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara nne tunaizungumzia, lakini hapa kuna magari zaidi ya 20 yamekwama.
Ndio.
Wanasema kwamba yana kama zaidi ya 20, yeah, hata 30, 40 zinafikia hapa.
Ndio.
Ziko na siku ngapi hizi gari zinakwama hapa?
Hapa leo 2 semaines.
Desmen.
2 semaines.
Na wewe ni nani kwanza?
Mimi niko convoyeur wa gari mwa ya hivi ngambo ya kule nyuma.
Ya hivi hapa. Sasa hali ya hapa ikoje? Desmen, mnaishije hapa?
Maki tunaishi maki atukule tena maki mimi naweza kwambia bwana chief, saa mvula imenyesha kuna atutumike kwanza. Gari zimekwama, unaona wanapakula, basi tunaomba tu msaada tu ndio kutoka hapa.
Serikali ifanye nini sasa?
Msaada tu hata mashini mbili basi mwisho.
Batengeneze barabara.
Batengeneze tu hapo. Unaona ile 2 semaines ndio tunaendaka na tunarudia. Me angalia leo na tuna hivi hatujui ataka tatoka hata leo kesho, kesho yake hatujui. Mvua imenyesha sana usiku mchana basi.
Yeah. I say mpaka raia wamekata tamaa. Unaona kuanzia huku. Tunaenda hivi, sawa? Huku kwenye iko naonesha. Hii ni gari moja, kuna gari nyingine hapa, kuna shimo huku pia kuna magari mengine yamekwama.
Ndio.
Tuoneka voila. Kule kote magari yamekwama. Kanjia kembamba ndo watu wanatumia kama jinsi unavyoona pikipiki na kinga pale, ni kanjia kembamba sana.
Hata kinga. Ndio.
Kwa hiyo hapa watu wamechoka, madereva wamechoka na raia pia wamechoka, wanahitaji serikali kuweza kuwasaidia.
Ndio. Ndio kuwasaidia. Ndio.
Lakini pia tuwe seria kidogo. Majukumu ya serikali ni kusimamia misingi ya nchi, kutengeneza barabara na vitu vingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatuwezi kalia haka. Nimesikia kwamba wanataka kutengeneza barabara ya kuanzia frontiere mpaka Kalundu, batie godro.
Ndio.
Ile sio barabara, kale ni kamchezo.
Ndio.
Barabara ni hii. Unaona, haya magari yote yana biashara. Sasa biashara zinakwama humu wiki mbili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama kuna biashara za kunani za kuharibika zinakuwa zimesha haribika.
Za kuharibika.
Mimi ni dereva wa lori hapa, nina gari hapa, naitwa kwa jina la Zialirwa Olivier. Mimi ni dereva wa poids lourd, naendea njia ya Misisi, ila tunakwama hapa muda wa siku 11.
Siku 11.
Siku 11 tuko hapa hapa, barabara yote nafariki na wakutuhangaikia mwa hii nchi hakuna kitu. Kinatuluma sana kwa roho zetu sana na kinatusumbua ni kukutana tunalipa ushuru za serikali franga, pesa nyingi sana, pesa nyingi sana ndani ya barabara. Nawaza kila lori hapa kwa kupita inalipa 365,000 vitu mwa vivo kusudi hii gari ipite hapa kwa kusema naenda Misisi. Donc kwa ndio kwa kutoka Uvira Misisi tunamaliza 675,000, kisha kuna ushuru ya hawa polisi wa barabara nao wanaombaomba pesa yao kidogo kidogo.
600 700,000.
Ila kitu kinatuumiza sana, hiyo pesa inatufalia nini ndani ya hii nchi? Na kila fasi unafika barabara imekufa, wewe peke mwenye gari ukishalipa ushuru wa serikali utengeneze na barabara, na siku zinapita unajilisha mwenyewe, gari inaharibika. Sasa tunajiuliza, viongozi tunao ndani wa hii nchi wanatembea watembeaje? Walisoma hawakusoma? Kwa maana watu wana zamiri za nchi yao hawawezi tumika kama hivi sisi tunaendelea kuteseka. Sasa sisi tunaona kama tuko kama gisi watuelezee kama nchi wa maisha ikodi wala nchi ingaliki nchi inawashinda, waangalie kama wameshindwa na nchi, watafute wale wa kuweza nchi watumikishe nchi, kwa maana hatutaikalia kazi ya Kifaransa.
Inawashinda.
Wanakuambia sisi tuko kwenye assembly, tuna kwenye senate, sisi ni wa ministre, wakati kazi ni ya wizi kujaza tumbu zao, sisi tunaendelea kuteseka.
Wao watuelezea kwamba nchi imewashinda, tutafutishe watu watatuongoza ndani ya nchi wajenge nchi.
Haya maneno ni maneno ya busara na ni maneno ya hekima. Huwezi ona magari jinsi yamekwama hapa wiki mbili na zaidi, wakati zina biashara, biashara inaweza ikaozea mle ndani. Na hii barabara ni barabara muhimu sana. Kwa hiyo serikali, fanyeni kazi yenu. Mnataka wananchi mpaka waandamane ndio mjue kwamba tumechoka. Endelea kuangalia Baraka1 TV, share, subscribe, like na comment. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga kutoka tarafani Fizi, sekta ya Tanganyika, kijiji cha Lusenda. Nafikiri yote ni mtambazo tu wa Lusenda. Nakushukuru sana bwana. Asante. Asante.